Hello. This is Kahama, Shinyanga, Tanzania. Na kwa hewa ni kipindi Funguka. Hii ni Habari Maalum TV. Naitwa Joram Rwasa. Mada ya leo tunasema, je, kati ya mwanamke au mwanaume nani ni chanzo hasa cha migogoro kwenye ndoa? Twende pamoja tukatafute maoni mtaani.
Mimi nachochangia kwenye mada hiyo ni kwamba nawashauri wanaume wenzangu tuwe makini sana kwenye swala la ndoa, kwa sababu ndoa ina changamoto nyingi. Tuendelee kuwa wajasiri na tuweze kufanya ndoa zetu ziweze kukaa katika ustari mzuri. Ni kwamba tusiwe na matamata, tukipata hela tusiwakimbie wake zetu, tuendelee kuishi nao katika mazingira yote yale. Ya kwangu ni hayo.
Kwa hiyo unamaanisha chanzo cha migogoro kwenye ndoa ni mwanaume?
Hapana, kwa mimi binafsi sio. Ni mwanamke ndio chanzo kikubwa sana.
Kiaje, yani anasababishaje?
Mwanamke ndio kama nilivyosema awali kwamba mwanamke pale anapokuwa uhakika wake wa maisha ndani uko vizuri, akishaanza kujipendezesha, anapotoka nje, na maana wanaume wanaweza wakamfuatia kwa zaidi haraka na akaweza kushoboka nao, mwisho wa siku akasababisha stress kwa mimi aliyeniacha nyumbani. Matokeo yake ndoa ikavurugika, kwa sababu napata jaziba nyingi, naweza nikafanya tukio la ajabu zidi yake, ikapelekea ndoa ikavurugika na watoto wetu kuanza kuhangaika.
Mada yetu inasema kati ya mwanamke na mwanaume nani ni chanzo cha migogoro kwenye ndoa? Wewe unasemaje?
Ni mwanaume.
Kiaje?
Kwa sababu wanaume akishapata mwanamke anahamia kwa mwanamke mwingine, anakuacha kama ulivyo, anakuacha na watoto unahangaika.
Huoni kile kinachofanya yeye aondoke kwako kuna sababu labda wewe ndio kumsababisha hadi aondoke?
Hamna sababu, wanaume tu waga wanachanganyikiwa tu, sijui kwa nini.
Nafikiri utandawazi umezidi, uhuru umekuwa kupitizwa katika upande wa kina mama, na serikali imejaribu kuwatetea sana na mpaka kuonekana mwanaume si haki katika upande wa maisha ya kuishi na mwanamke. Ni hayo tu kwa ufupi.
Kwa hiyo unaungana kwamba wanawake ndio chanzo cha migogoro kwenye ndoa.
Utandawazi hasa kwa upande wa wanawake umeegemea sana.
Mie nachangia wanaume ni wakorofi. Unakuta mwanaume kapata mwanamke mwingine au anakuwa mlevi na ndo anakuwa malaya. Unakuta mwanaume anakuwa mlevi kwa sababu hahudumii familia, anaenda kulewa pombe, saa ngapi atahudumia familia? Muda wote anakuwa kalewa.
Sasa huoni kama hadi kuwa mlevi labda ni wewe labda kwa namna moja nyingine ndio umemsababisha awe hivyo?
Hamna, ni fikra za mtu tu.
Okay, kwa hiyo unaungana kusema kwamba mwenye shida kabisa hapo mwanaume ndio anasababisha migogoro ya ndoa.
Mwanaume ndo anasababisha mgogoro wa ndoa.
Chanzo cha mgogoro kwenye ndoa kati ya mwanaume na mwanamke huwa ni mwanamke. Sababu mwanamke hana uaminifu kwenye ndoa, ndio kinachosababisha chanzo kuwa ni mgogoro ya ndoa. Tunaweza tukageuza na upande wa pili, mwanaume nao akipata pesa kidogo, uaminifu kwenye ndoa naye huwa haupo, lakini sana sana anayevunja ndoa ni mwanamke. Mwanaume ni machache sana kuvunja ndoa. Kwa hiyo chanzo sana sana huwa ni mwanamke.
Chanzo ni mwanaume.
Kiaje?
Kiaje? Wao wanabadilika tu ghafla tu yani.
Wewe unahisi kubadilika kwao kwa sababu mwanamke amembadilisha?
Hapana. Hapana. Wanabadilika ghafla. Anakuwa mgomvi tu ghafla.
Wewe unahisi anaweza kuwa mgomvi tu bila sababu yoyote?
Sababu inakuwepo labda mke nje au amekuchoka.
Hiyo sababu
Ndio hivyo.
Kumbe na kuchokana kupo eti?
Ndio.
Wakati mwingine naweza nikaungana na utaratibu wa hao wajumbe waliotangulia. Sehemu kubwa ya matatizo yanayotupata katika ndoa, wakina mama ni wachache sana ambayo wanaweza wakaweka uvumilivu, kujikuta wanapata ushawishi haraka sana na mapema, ndicho kinachosababisha ndoa zivurugike mara kwa mara. Lakini chanzo kikubwa ni mwanamke. Wanawake wengi wanashindwa kufata ule uaminifu, ndipo hapo mgogoro unapoanzia. Mwanamke ni mwepesi sana wa kushawika, hata kama ni hali mbaya kidogo nyumbani, ikija kupata kamtelezo kwa sehemu nyingine, yuko razi kuegemea huko. Mimi napofahamu, na ndio kilichosababisha ndoa nyingi kusitodumu katika ndoa.
Mimi mawazo yangu kuhusiana na hapo chanzo cha ugomvi inategemea ugomvi wenyewe ni nini kwanza. Hatuwezi tukasema ni mwanaume au mwanamke. Mtu yeyote anaweza kaanzisha ugomvi. Ila sasa changamoto inasababishwa na wanaume.
Hususan mwanaume anapopata labda mahusiano ya nje, huo unakuta mambo yanabadilika ndani. Yaani unakuta anamuona mwenzake huyu hafai, kila kitu anachomfanyia sio. Kwa hiyo ndo kama hivyo, nadhani chanzo cha ugomvi mwingi katika mahusiano huwa ni wanaume.
Ina upana kidogo katika kulizungumzia. Kila pande zote mbili zina matatizo yake. Inategemea na aina ya ndoa mliofunga ndoa ni ndoa ya namna gani. Sasa hivi kuna ndoa za kupitia Facebook, kuna ndoa za kupitia WhatsApp. Sasa aina ya ndoa hizo nazo tena zina malezi yake ya baadaye. Na pia kuna ndoa za kufuata taratibu za kitamaduni. Mnaenda kuongea na baba na mama, mnaongea huko, mnatoa mali, yanaisha. Na pia kuna ndoa za kufuata taratibu za kikanisa, nazo tena zina changamoto zake. Kwa hiyo inapotokea tatizo la migogoro katika ndoa, hii aina ya ndoa ndizo zinazochangisha ndoa kudumu au zisifanye nini? Zisidumu.
Naamini umesikiliza ni maoni ya baadhi ya wakazi wa mji wa Kahama. Wamekuwa na mengi kuchangia kwenye mada yetu. Wow. Naamini umepata kitu cha kujifunza na umekuwa na wakati mzuri sana kusikiliza nini kinachoendelea. Naitwa Joram Rwasa wa hapa hapa Habari Maalum TV. Tukutane siku nyingine, usiache kufuatilia.